Nataka leo hii kumwambia Kindiki asanti kwa yule mtoto ambaye alipotea, ile ondo ulitoa yule mtoto, ni kama hiyo kesi imepatikana. Tunaomba huyu mama kwa sababu mtoto yake naye, na wewe ndio kiongozi wa Meru, na wewe ndio kusema Kenya. Hiyo roho uko naye Kindiki, tunakushukuru. Na nataka kushukuru hata DCI wa hapa Amini kwa ile kazi wewe unafanyia watu. Mtu yeyote akifikisha shida zake anasaidika. Na nataka kuambia watu wote Kenya, hata ukishindwa kazi kufanyiwa na DCIO, ukose kufanyiwa police station, kuna ofisi zile unafaa uende ndio zinasimamia hao wengine. Leo hii tumefika hapa, shida ya huyu mama najua imeisha, kwa sababu tumefika ofisi kuu. Wale wengine kama wameshindwa na kazi, usikae ukisema serikali haifanyi kazi, kuja kwa ofisi kuu naye ujue haki yako. Na nataka kupigia Kindiki salute kwa ile kazi ulifanya. Yule mtoto kama ungeongea kama viongozi na kama wakubwa wa serikali angepatikana. Kwa hivyo Kindiki, tunakwambia kama mtoto wetu huyu mtoto naye huyu naye tunasema ako na 3 months. Huyu mama huyu analala kwa huku akiombaomba, ndio nimemleta apate usaidizi. Wacha na yeye asaidike. Wacha mtoto wetu hapa kutoka Meru usaidie watoto wenu na uendelee hivyo hivyo. Na nataka kuambia wale nao wako Meru, kuua ndugu yako kwa sababu umepewa pesa, hiyo ni ujinga. Kula pesa na usiue ndugu yako, kwa sababu hata wewe kesho utakufa tu. Na niambie timu ile inajua sisi si waoga, tungojee sheria ifuate mkondo yake. Sheria ikishinda tuko pamoja, hakuna mtu atahama kwao. Sheria kama itafanya kazi, tuko pamoja, Mungu moja. Asanteni.
Niko mahali hapa kwa sababu ya niko mahali hapa kushughulikia mtoto wangu. Alipotea tarehe 10 mwezi wa 9, na alipotea akiwa amefanya kazi kwa mtu anaitwa Joseph Kaberia. Alipotea tarehe 10, Joseph Kaberia hakutuambia mtoto alipotea. Tulikaa tukijua mtoto ako kwa kazi, tukampigia simu tukamkosa, mpaka tukajua tarehe 15. Ndio siku nilijua, nilipigia mtoto simu, nikaendelea kumpigia, nikamkosa mpaka siku hiyo nikatafuta mtu mwingine mwenye ako na simu ya huko mahali Mutuma alikuwa ameajiriwa. Saa hiyo nikampigia hiyo kijana akaniambia kutoka tarehe 10 hawajawahi kumuona. Nikawauliza, sasa mnaniambiaje kama hujawahi kumuona kutoka tarehe 10 mwezi wa 9? Saa hiyo tukaongea na Kaberia, hata yeye akaniambia hajawahi kumuona. Sasa saa hii najiuliza, hata nauliza serikali, mtu ukiwa unaajiriwa mtu akalala akiwa hujui mahali yako siku moja siku mbili, si unafaa ufikie hata wazazi wake uwajulishe hauna mtoto wao? Kaberia hakuniambia hana mtoto. Hiyo ndio hiyo maneno inaniuma na inanidhuru sana, kwa sababu hakutuambia hana mtoto.
Pengine ombi lako kwa serikali kupitia Waziri Kindiki ungesema nini?
Sisi tunaomba kwa sababu tumefika ripoti huko kwa DC, huko kwa Meru Central hatukupata usaidizi, na tumekuja huku mara mingi hatukupata usaidizi, lakini wa leo ninaona tutasaidika kwa sababu mheshimiwa ametusukua na tumeandikiwa hata ripoti. Sasa tumeambia serikali yetu, Kindiki, ingilia hii maneno, huyu mtoto apatikane. Tafadhali rais wetu, ingilia hii mtoto, tunamuhitaji. Mimi saa hii sina nguvu na nilikuwa na nguvu mbeleni, hata nimegonjeka sana, sina uwezo hata kamwe. Huku Nairobi nimekuja mara mingi, hata pesa sina, na sasa hata naomba kifaa ya kukuja huku naomba. Sasa naomba usaidizi, mnisaidie tu.
Mi naitwa Annabel Muthoni, dada yake Euticus Mutuma Michael mwenye alipotea tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 akiwa anafanya kazi hapa Nairobi. Na tokio siku tumejaribu kumtafuta na hatumpati. Mwenye amelikuwa amemwajiri kazi hakusema kijana amepotea. Si wenyewe nyumbani after 4 days ndio tulijua kijana hapatikani, tukajaribu kumtafuta mpaka wa sasa ni 3 months na 10 days na hapatikani. Si tunaomba serikali iingilie kati, na tunasema asante sana kwa Mheshimiwa Mike Makarina, ametusaidia. Tumefika hapa DCI headquarters Nairobi, na at least leo tuna feel kwamba tutasaidika ama tutampata kijana yetu. Tunaomba CS Kithure Kindiki, tafadhali tusaidie tupate mtoto wetu. Mama yangu hapa alikuwa na afya njema ya mwili, lakini sasa hivi Ni mgonjwa, anatembea na ndawa. Sababu gani? Mtoto wake alipotea 3 months down the line, hapatikani. Na mwenye alipotea akiwa kwake hajali. Si tunaomba justice for Euticus Mutuma Michael, mahali kwenye yako, mahali amefichwa, mahali alipelekwa, because I know kuna mtu alihusika kwa kupotea kwake na anajua mahali kwenye aliko. Tafadhali amtoe mahali amemficha, mahali alimpeleka, aseme. Familia inateseka, hatukuli na hatulali, depression imetushika, stress tuko nazo, hatujui tufanye nini. Kijana yetu ako wapi? Euticus Mutuma Michael, where are you? Ulipelekwa wapi? Wenye walikushika, wenye wanakufanyia kenye wanakufanyia, wenye walikuchukua, tunaomba serikali saidieni, tufuatilie database yake, tujue vile alishikwa, kama kuna transaction alifanya, tujue alifanyia kina nani. And because I know hii Kenya, Kindiki, tafadhali tusaidie, tusaidike. Najua ukiamua tutasaidika. Na asante sana kwa Mike Makarina, ametusaidia. Mungu akubariki sana, na najua tuko nao mpaka mwisho. Kijana wetu lazima tumpate. Justice for my brother Euticus Mutuma Michael. Ndio alikuwa amemaliza shule, ako wapi? Alikuwa amemaliza shule apate kazi, saidie wazazi wake. Sasa wazazi wake wamekuwa wagonjwa. Euticus Mutuma, tunakuita, na mwenye alikuficha, mwenye alikufanyia kenye alikufanyia, tutakushika na tutakujua. Turudishie mtoto wetu.